Njoo, wewe uvae miwani. Mshukuru Mungu. Walitaka kukuua kwa kupitia kifua. Kwa sababu kuna wakati ilifika sehemu ukawa unashindwa kupumua.
Ndio, ni kweli.
Eh?
Ni kweli nilishindwa kupumua.
Zoom, zoom. Kwa sababu Mungu anipeleka nyumbani kwenu. Na hesabu moja, mbili, tatu. Wewe ni mtoto ngapi?
Watatu.
Zoom, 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 daddy. Prophesy. Prophesy.
Miwani, njoo. Wewe uvae miwani. Wewe yule kule wa pili pale, mkoa wawili. Mara ngapi kuja?
Mara ya nne.
Shukuru Mungu. Kuna wakati walitaka kukuua kwa ugonjwa wa kifua.
Ni kweli nilikuwa naumwa na kifua kwa muda mrefu.
Eh?
Nilikuwa naumwa na kifua kwa muda mrefu, niliteseka sana nikiwa shuleni.
Walitaka kukuona, unaona, mshukuru Mungu. Walitaka kukuua kwa kupitia kifua. Kwa sababu kuna wakati ilifika sehemu ukawa unashindwa kupumua.
Ndio, ni kweli.
Eh?
Ni kweli nilishindwa kupumua.
Zoom, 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 daddy.
Form 4 ulimaliza mwaka gani?
2021.
Unakumbuka ukiwa form 2? Unajikumbuka ukiwa form 2?
Ndio, najikumbuka.
Ukiwa form 2 mwezi wa 7 siku moja. Siku moja. Kama unaweza kukumbuka, ilifika sehemu ukawa unashindwa kupumua, ukawa unahisi ndio unakufa.
Ni kweli nakumbuka.
Unakumbuka?
Ndio.
Ukawa unapumua kama vile mtu anayekoroma.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli. Ilinitokea hali hiyo.
Unajua kwa nini nataka kukuua?
Hapana, sikujua.
Kuna kitu kikubwa ulicho nacho. Sasa hivi unasoma?
Hapana.
Kwa nini?
Nilipomaliza kidato cha nne wazazi wakawa hawakuwa na uwezo wa kuniendeleza kwenda chuo.
Umeshaolewa?
Hapana.
Unakaribia kuolewa?
Ndio, nakaribia.
Wewe tayari una mchumba?
Ndio, ninaye.
Kwa sababu wewe unatakiwa mkombozi wa familia. Kwa sababu Mungu anipeleka nyumbani kwenu. Na hesabu moja, mbili, tatu. Wewe ni mtoto ngapi?
Watatu.
Zoom, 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 daddy. Prophesy. Prophesy.
Nilipofika hapa nilipomwona mtoto wa tatu, Bwana akaniambia wewe inatakiwa wakomboe hii familia nyumbani kwenu. Kwa sababu huyu wa kwanza simuoni, simuelewi, maisha yake hayana mwelekeo.
Ni kweli.
Wa pili maisha yake hayana mwelekeo.
Ni kweli.
Wewe ndo angalau ulikutazama kwa ajili ya kuleta msaada kwenye familia. Sasa na wewe mawazo ulionayo sasa hivi ukimbilia, ndio mabinti wengi mnapoishia. Baada ya elimu kuharibika, akili yako inawaza nini?
Kuolewa.
Akili yako inawaza nini?
Kuolewa.
Na hujui kwamba kuna mengine zaidi ya kuolewa. Usiishie kwenye kubakia kuolewa. Kuolewa sio kubaya. Umefanya nini? Umejiandaje kwa ajili ya ndoa? Swali linakuja, umefanyaje?
Umejiandaje kwa ajili ya ndoa?
Yamkini inatakiwa bado usaidie familia yako. Mfano kama wewe utakuwa kwanza asaidie familia yake ndio aolewe. Sababu kuna ndoa zingine unaweza ukaenda sehemu nyingine mwanaume akakufunga, hakuna cha kusaidia. Sasa unafanya kazi gani?
Nafanya kazi ya malishi.
Na kwa siku unapata ngapi? Mfano tu. Sitakutaka kuzungumzia hela yako, lakini nina maana kuuliza ile swali.
Unayelipwa mimi au 5,000?
Wewe kwa siku
Ndio.
unaishi wapi?
Naishi na bibi yangu.
Unaishi na bibi yako?
Ndio.
Nyumbani kwenu unawakumbuka hata kidogo?
Ndio, nawakumbuka sana.
Ninaona watoto kama wadogo hivi.
Ndio, wapo.
Ni nani hao?
Wadogo zangu.
Sababu nilipofika nyumbani nilipokuta watoto wana mavazi ambayo ni mabaya. Nataka kufungua ufahamu wako. Fanya kazi kwa bidii.
Asante baba. Sawa baba.
Fanya kazi kwa nini?
Kwa bidii.
Wasaidie familia baada ya achana, baada ya kuolewa.
Sawa baba.
Sikatai usiolewe, uolewe, lakini sio sasa hivi.
Sawa.
Fanya kazi usaidie familia nyumbani kwenu.
Sawa.
Umenisikia?
Ndio.
Na nakuombea Mungu akupe ulinzi na Mungu akufungulie milango zaidi.
Amen.
Amina baba.
Njoo. Neema ya Mungu juu yako. Wanaotafuta kukuua hawatakupata katika jina la Yesu. Ulinzi wa kimungu juu yako.
Milango ifunguke kwako ili uzidi kuwa taa kwenye familia yenu katika jina la Yesu. Amen.
Amen.